First thing, we are fighting for the star that is going to shine on us through to heaven.
Tunapigania nuru ambayo itakuangazia njia ya kuenda mbinguni. Haleluya!
Amen.
Nuru ya kututobolea kwenda mbinguni.
The star that is going to shine for us to go to heaven.
Hiyo ndio ya kwanza tunatafuta,
That is the first thing that we are looking for.
ndio ya kwanza.
That is the first thing.
Hata upewe yote.
Even though they'll give you everything.
Biblia inasema itakufaidikia nini uje ukose ufalme wa mbingu?
The Bible says, what is going to benefit you? What is going to benefit you to have everything and miss the heaven?
Tusome mstari wa 14.
Let us read chapter 14.
Mstari wa 14.
Oh, verse 14.
14 nasema, wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, na wote waliokudharau watajiinamisha kwa nyayo za miguu yako. Nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni mtakatifu wa Israeli. Amina.
Wote waliokudharau.
Everybody that looked down on you,
Hapa Biblia inasema wote waliokutesa,
the Bible says everybody that
wote ambao waliinuka ajili yako, wote ambao waliokusema vibaya, wote ambao waliokutenga, wote ambao waliokudharau, Biblia inasema hivi, watakuja kwako na kukuinamia.
stood on you, everybody that speaks bad about you, everybody that you, everybody that looked down on you, the Bible says they will come to you and to kneel on you.
Watakuja kwako na kukuinamia.
They will come to you and to kneel down on you.
Haujui mtu wakati umeshafanikiwa, sasa anahitaji msaada, anasema kule nitafikaje?
You don't know someone, once you've already been successful, now you need help. He says, how am I going to reach there?
Nilimtukanaga, nikamdharau, lakini sina kile mnaye, niko oblige kwenda pale,
I insulted her. I looked down on her. I have no choice. I have to go and see that person.
lazima atakuja na kukuambia Francis, ninashuka chini ya miguu yote yaliyopita, ninaomba unisamehe,
He must come and to tell you, my brother, I'm under your knees. Everything that has passed, I want you to forgive me, because I didn't know this will come.
kwa maana sikutambua haya. Yusufu wakubwa zake walipiga magoti, kwa maana walitambua haiko tena mwenzao.
Joseph, his elders, they kneeled before him because they knew he's no longer on the same level with them.
Panakuwa mabadiliko makubwa.
There is a difference between them.
Acha Mungu umwachie nafasi, achia Yesu nafasi ndani ya maisha yako ili akuchekeshe na nuru hiyo iendelee kuangaza ndani ya nyumba yako, ndani ya nyumba yako.
Let God have a place in you. Give a place for Jesus in your life so that he can make you smile. And that star will continue to shine in your house. In your house.
Mungu akishakubariki ni vingine vitu, ni vingine vitu.
Once God has blessed you, it's different things. It is different things.
Kwa kuita mtoto
To call a child,
hauwezi ukamwita fulani Fabrice kuya huko,
you're not going to call Fabrice, come here.
ni simu tu, anko mnyumba. Hello
You're going to call on the phone, hello, Fabrice,
Fabrice, kuja kwa papa, ninakuhitaji.
come to Papa, I'm calling you.
Mtoto anasema ndio, I'm coming daddy.
And the child will say, yes, Daddy, I'm coming.
Ni masimu zinatumika kule, nyumba iko kimya, Roho Mtakatifu yuko anatembea tembea nyumba.
It's phones that will the house is quiet. The Holy Spirit is the only one working in the house.
Niliona bosi mmoja nilikuwa namtumikia,
I saw one boss that I used to work for.
alikuwa pale Rohero.
He was living in Rohero.
Siku ile nilikuwa pale nyumbani kwake,
So I used to stay with him.
bibi yake akaita mtoto kwa sauti kubwa,
His wife, he called the child with a big voice.
Fabrice.
Fabrice!
Alikuwa kama upande fulani, akamwita kabisa kwa sauti kubwa.
He was on the other side of the house. She called him with a big voice.
Wajirani wanasikia ile sauti, na ule mtaa ni mtaa wa watu wa mabarikiwa.
And all the neighbors heard the voice. And in that area, it's only rich people that lives there.
Ule bwana alimuita bibi yake, alikuwa ni minister, akamwambia, unataka kunitukanisha
The husband called the wife. He was a minister. And he told her, do you want people to insult me?
we bibi yangu, upige kelele unaita mtoto wangu kwa sauti kubwa.
You, my wife, to scream calling a child with that big voice.
Alimpiga kofi, akamwambia usiongezeke hata siku moja.
He slapped the wife. He said, next time, don't you ever do that.
Mahali tulipo ni mahali ya watu wenye wanabarikiwa.
Where we are, it's an expensive place.
Kama unataka kuita mtu kwa sauti, nenda Kalenge, nenda Kinama, nenda Cibitoke, yuko watu wanaitana mabarabara.
So if you want to call somebody with your voice, go to a different area, go to a different area, go to Kamenge. That's where people call others on the road.
Lakini sisi hapa ni telefoni, kwa maana tumebarikiwa.
But here where we are, you use a phone because we have been blessed.
Umebarikiwa.
You have been blessed.
They will come and kneel before you.
Wale ambao waliokusimanga, kataendaka wapi aka nako?
Everybody that looked down on you, where is that gonna go?
Ona gisi kanafanana.
See how they look.
Nayo ni mwembamba.
Oh, it's very slim.
Fulani nasa aliolewa na bwana.
Oh, her too that she's married.
Kabwana hivi kanakonda.
The husband is very, very skin.
Hey!
Hey!
Haujui kesho nyota iko inaangaza.
You don't know. The star is shining.
Nyota iko inaangaza kwake.
The star is shining on you.
Nyota inaangaza.
The star is shining.
Amina.
Amen.
Tukitizama miaka 15 zimepita
Once we go back 15 years ago,
au miaka 20 zimepita,
or maybe 20 years ago,
kama tukimuuliza hapa Papa Asmani,
if we ask Papa Asman,
katika miaka 20 imepita,
20 years ago,
ulikuwa hivyo hivyo?
were you like this?
Hapana. Hapana. Ulikuwaje kisha miaka 20?
He says no. How were you after 20 years?
Kisha miaka 20 kupita,
After 20 years has passed,
hali imebadilika.
now he has changed.
Papa Kashindi.
Papa Kashi.
Kisha miaka 15 ambayo imepita na leo hii,
After 15 years that has passed, and today,
pako mabadiliko kwako
there's a change in you?
yako madogo au makubwa?
There's change. Is it big change or small change?
Makubwa sana.
There's a lot of change.
Mabadiliko yako.
There's big change.
Yako.
There is change.
Alikuwa anachukua mpanga anaenda kukata ndizi, lakini leo hakuna kukata ndizi.
He used to grab a machete. He go and but now he can do that.
Haleluya!
Amen.
Leo viko ndani ya friji.
Now everything is in the fridge.
Mabadiliko yako.
There is change.
Alikuwa anavaa shati ile shati ya kumgongo, lakini leo subutu, haiwezekani.
He used to wear a shirt that has to them. But today he cannot wear that.
Leo haiwezekani.
Today he can't wear that.
Haleluya!
Amen.
Leo amesimama hapa, amesema ya kwamba nimeuza gari.
Today he has stand here. He said, I bought a vehicle.
Haleluya!
Amen.
Nimeuza gari.
I have bought a car.
Ni gari ya kwanza maisha yako?
It is the first car in your life.
Ni gari ya ngapi? Ni gari ya ngapi? Au unatudanganya tuseme mama kule. Mama, ni gari ya ngapi kwanza?
Mama, is this the first? What is this the first one?
Gari ya kwanza.
It is the first.
Nyota inaangaza.
The star has shined.
Haleluya!
Amen.
Nyota inaangaza.
The star has shined.
Jesus.
Jesus Christ.
Yesu.
Jesus.
Huyu ni Bwana wa mabwana.
He is.